Anta alladhi khalaqtana wa lam tatrukna abatha bal arsalta ilayna rasulan man ata'ahu dakhala aljannata wa man asahu faqad aba. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Ashhadu bi annahu la ilaha illa hu la sharika lahu la wazira lahu la mathila lahu la shabiha lahu la mu'ina lahu la nidda lahu huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa huwa alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم وكانت له ضياء ونورا وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتدى بصيرا وأرسل رسوله شهيدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف به الغمة وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم، وبعد. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أهل النار. آمين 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 يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم وصدق رسوله نبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Watukufu wazee wangu Na ndugu zangu pamoja na vijana wenzangu, hatuna muda kutoka sasa isipokuwa tutaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wakana ashabu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama yasta'iduna liajli Ramadan bisitata ashhur min qabli Ramadan. Masahaba wa Mtume walikina tabia ya kwamba wakijiandaa na mwezi wa Ramadhani kwa miezi 6 kabla ya kufika mwezi wa Ramadhani, miezi 6 nyuma kabla ya kufika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ista'iddu linuzuli Ramadhan, basi nanyi Waislamu jiandaeni vyema kwa kufika kwake na kuteremka kwa mwezi huu wa Ramadhani, ambapo Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Rajab shahrullah wa Sha'ban shahri wa Ramadhanu shahrul muslimun. Hakika ya Rajab ni mwezi wa Allah, Shaaban ni mwezi wangu, Mtume anasema, wa Ramadhan ni mwezi wa Waislamu. Tumeona fadhail za mwezi wa Rajab, na Mwenyezi Mungu ameutamka kwa kinaya mwezi huu wa Rajab katika Qur'an, inna iddata ash-shuhuri inda Allah 12 shahra. Mwenyezi Mungu kwake kuna miezi 12 ambayo ametuumbia miezi hii, naishu minha, tunaishi ndani yake. Yauma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurum, kutoka kuumbwa kwa mbingu na ardhi, masiku hayo nudawiluha, siku tunazoishi ndani yake. Basi kuna miezi minne Mwenyezi Mungu amesema hii miezi imechaguliwa naye. Dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Na tukasema mwezi wa Rajab fadhail zake ulama al-kibriya wameziona hizi ndizo hupatikana: raun rahmatullah, jimun jurmul insan, baun birrullah, yani re ni rahma za Allah, jim ni dhambi za Mwenyezi Mungu, ni dhambi za wanadamu, na be ni wema wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo fajurmul insan ma baina rahmatillah wa birri, dhambi za mwanadamu zipo kati baina ya rahma za Allah na wema wa Mwenyezi Mungu. Tumeona fadhila zake, na tukaona kadhalika mwezi wa Shaabani ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ma yakthiru min shahri au kana ma yakthiru min siyami shahri Shaaban illa qalila, siku chache tu Mtume, isipokuwa sehemu chache katika mwezi wa Ramadhan, mwezi wa Shaabani Mtume anaacha kufunga, lakini akthar ma yasumu min shahri Shaaban, katika mwezi wa Shaabani Mtume alikuwa akikithirisha mno katika kufunga ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfadhilishe. Alipoulizwa Mtume katika mwezi wa Shaabani, kwa nini unafunga? Akasema hadha shahru, mwezi huu, yaghfalu nnasu fihi, watu wengi huwa wanaghafilika nao, wanaona mwezi wa Rajab ulishawamiminia kheri, Shaaban haupo katika ile miezi minne mitukufu. Basi mtu huwa anahesabu ya kwamba huu mwezi wa Shaaban hakuna ninapata, hakuna ninapata isipokuwa kuisubiri Ramadhan. La, Mtume anasema yaghfilu fihi nnas, lakini kuna sunanu nawafil kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu fiha, Mtume akifunga ndani yake mwezi huu wa Shaaban, mpaka masahaba akasema kana Rasulullah yasumu hatta nadhunnu annahu la yuftir, Mtume anafunga mpaka tunadhani ya kwamba hatofungua, lakini akawaambia watu la tataqaddam ramadana bisiyami yawmain au yawman, usitangulize Ramadhani ukiwa umefunga siku mbili nyuma au siku moja. La, usifunge, yani siku kadhaa za nyuma hizi ziache ili upokee mwezi wa Ramadhani. Usifunge ndani ya zile labda mwezi 25, 26 mpaka unamaliza mwezi. Wengine wanafunga kutoka mwezi mosi mpaka mwezi 15, hawafungi tena mpaka Ramadhani inamaliza au mpaka Shaabani inamaliza, ndio wanakuja kupata Ramadhani, wanaanza Ramadhani mpaka mwezi unamaliza katika mwezi wa Ramadhani. Na hivi ndivyo watu walivyokuwa wakiishi katika asri za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sunna kama hizi hawakuziacha.
Lakini leo biidhnillahi taala fi hadhihi saa, katika nyakati hizi, nasalu llaha an yaj'ala hadhihi saa saata alijaba, azijalie saa hizi tukufu ziwe ni saa za mtu anapoomba chochote kwake Allah iwe ni mujab, chenye kujibiwa. Nataka nitabahar katika aya ya Qur'ani iliyokuwa imeelezwa baina ya aya za saum. Aya hiyo ikisema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wakikuuliza waja wangu kunihusu, waambie mimi nipo karibu nao, ninaitikia dua ya mwenye kuniomba kipindi ataniomba. Waniombe mimi na waniamini mimi, mimi nitawapa uongofu. Watukufu wazee wangu wa Kiislamu, ilipoteremka aya hii, baba yake Muadh bin Jabal alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akifika kwa Mtume anamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, aqaribu rabbuna fanunadihi, aqaribu rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi. Nikuulize suali ewe Mtume, hivi Mola wetu yuko karibu nasi tumnong'oneze wakati tunamuomba, au yuko mbali na sisi tupige mayowe huko aliko ili apate kuzisikia dua zetu? Aqaribu rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambiwa, wa idha sa'alaka ibadi, waja wangu wakikuuliza kunihusu, anni, mimi, fa inni qarib, waambie mimi nipo karibu nao. Ujibu da'wata da'i, najibu dua ya mwenye kuomba, idha da'an, pindi atapomba. Yuko bwana leo aliniuliza swali, na suala lake yenyewe anasema ya kwamba nimeomba sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini katika kile nimeomba Allah hakunipa, na huu ni mwaka wa 30 labda naomba kitu hicho, lakini hakunipa. Mimi tokea nimeoa sasa nipo na mke wangu kwa umri mrefu, tunafika miaka 30 na kadhaa au chini ya hapo, anasema. Lakini nimemuomba Mwenyezi Mungu kabla sijaoa, Mungu anitunuku mtoto, lakini mpaka leo sijampata mtoto huyo. Mpaka leo sijampata mtoto huyo. Limadha da'awtu Allah falam yastajib li, kwa nini nimemuomba Mungu halafu dua hii niliyomuomba asinijibu kipindi namuomba? Kwa nini asinijibu? Wakati yeye alipoombwa na Nabiyullahi Zakaria, Allah alimpa mtoto. Siku moja bwana mmoja anaitwa Imran, na huyu ulama wengine wanasema ni Nabiyullah, wengine wanasema alikuwa ni Abdullah Saleh, ni mja mwema ambaye Qur'ani imemtaja. Huyu bwana alikuwa na hamu Mwenyezi Mungu ampatie mtoto. Mkewe anaitwa Hinna bintu Faqud, naye pia alikuwa anatamani moja katika maisha apate mtoto, lakini Mwenyezi Mungu hakumpa mtoto yule bwana wala mke wake. Basi siku nyingine bibi huyu Hinna bintu Faqud aliona ndege wadogo, mama pamoja na baba pamoja na mwana ndege, wakionyeshana mapenzi makubwa. Fatamannayat ala qalbiha, yule mwanamke akatamani katika nafsi yake. Faqalat, akasema, la in razaqani Allahu waladan la aj'alannahu khadimu Allah fi baiti almaqdis, Mungu akinipa mwana wa kiume nitamfanya awe mtumishi wake katika Masjidul Aqsa. Subhanallah. Wa idh qalat imra'atu Imran rabbi, ewe Mola wangu wewe, inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni. Aliyeka nadhiri kwamba Mungu anipe mwana mimi lakini wa kiume, Basi anikubalie huyu aliyemo ndani ya tumbo langu sasa, fi batni muharraran fataqabbal minni, nikubalie kile nimeomba. Tayari bibi huyu Hinna bintu Faqud alishaanza kupata hali na kuhisi yuko katika hali ya ujauzito. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha. Alipokuja kujifungua huyu bibi alikuja kujifungua mwana wa kike. Allahu a'lamu bima wud'at, Mwenyezi Mungu anatambua kwa nini kakizaa kile cha kike. Walaisa dhakaru kal untha, mwanamme afanani na mwanamke. Alisema vipi maneno yake mwisho mwisho? Wa inni sammaituha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitani rajim. Basi huyu mwana mimi nitamwita jina Maryam. Mwenyezi Mungu unatambua kwa nini umenipa wa kike ilhali nimekuomba wa kiume. Na daima mwanamme hafanani na mwanamke. Nimetaka unipe wa kiume atakaye kwenda kusimamia Masjidul Aqsa, lakini umenipa wa kike, hawezi shughuli hizo. Lakini fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan wa ambataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakaria. Allah kamkubalia na alipata kizazi chema, na kizazi hicho kililelewa na Nabiyullahi Zakaria, ambaye mtoto huyu alilelewa na Zakaria, yani Maryam alilelewa na Nabiyullahi Zakaria. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Sasa kipindi amekuwa Maryam yuko katika nyumba ya Zakaria, anaishi miraran tikraran fi baiti Zakaria. Basi moja katika masiku Zakaria anatembea katika ile nyumba yake, akitembea katika chumba cha Bibi Maryam, wajada indaha rizqa, huwa anapata katika chumba cha Bibi Maryam riziki ambazo min ghairi musimiha, ziko katika msimu sio wake. Riziki hizi msimu huu msimu wake umemaliza, lakini riziki zile anazikuta Zakaria. Qala anna laki hadha, akamuuliza mtoto wake, hivi vitu unatoa wapi? Qalat huwa min indillah, akasema mimi huwa ninatoa kwa Mwenyezi Mungu hayo, kwa sababu Allah anawaruzuku waja wake pasi na hisabu ambayo mwanadamu anaitambua. Zakaria kumbe nyuma ya pazia, kana yuridu an yuntija ibna, alikuwa anatamani apate mtoto, lakini Mwenyezi Mungu hakumpa. Na huu umri, ana umri wa miaka 100, aqiran, ameshakuwa mzee tena. Subhanallah. Basi Mwenyezi Mungu anatuhadithia, anasema hunalika daa Zakaria rabbahu. Kitendo hicho kimempeleka Zakaria kwenda kumwomba Mola wake. Qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Qala rabb, kasema e Mola wangu, habili min ladunka dhurriyatan tayyiba, nipe mimi kutoka kwako kizazi chema. Dua yake ilikuwa kubwa. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya. Mkumbukeni Zakaria alipokwenda kumwomba Mola wake kwa siri, nidaan khafiya. Qala rabbi, akasema e Mola wangu, inni wahana al'azmu minni, wahana al'azmu minni, mifupa yangu ishadhoofika tayari mimi. Ametanguliza hivyo Nabiyullah Zakaria. Qala rabbi, ewe Mola wangu, inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-rasu shayban, nywele zangu zishapiga weupe, nimekuwa mzee. Walam akun biduaika rabbi shaqiya, hukuwahi kuzidharau dua zangu nilizokuwa nimekuomba. Wa inni khiftu almawaliya min warai wa kanat imraati aqira Fahabli min ladunka waliya. Sikiliza maneno aliyosema, ewe Mola wangu, ninakuomba kitu kimoja. Inni khiftu almawaliya min warai, mimi ninaogopa watu wangu nyuma yangu, naogopea watu wangu. Wa mraati aqiran, na mke wangu huyu ni mwanamke ambaye mzee, alafu tena tasa. Fahabli min ladunka waliya, nipe atakayekuja kuniongozea hawa watu baada ya mimi. Yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, anirithi mimi. Kama mimi umenipa utume, naye aje akiwa ameuchukua utume na kile alichokuwa amekuja nacho Yaqub na kizazi chake. Waj'alhu rabbi radiya, na umridhie huyo kijana utakayenipa, atakayekuja kusimamia mambo yangu. Wakati yuko katika musalla hajainuka, ajala Allahu da'wata, Mwenyezi Mungu aliitikia haraka dua yake. Allah anasema vipi? Fanadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab anna Allaha yubashshiruka biyahya musaddiqan bikalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Yani fanadathu almalaika ya Zakariya inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam yakun min qablu samiya. Pale pale yuko kwenye msala ananadiwa, nadathu almalaika, malaika namnadia, inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya, tumekupa kijana anaitwa Yahya. Fanadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab anna Allaha yubashiruka biyahya, Mwenyezi Mungu amekubashiria mwana anaitwa Yahya. Sifa zake musaddiqan bikalimatin min Allah, naye ni mkweli aliyesadikisha maneno kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sayyidan wa hasuran wa nabiyan min as-salihin, bwana mwenye vyeo, mtume katika wema. Tena jina hili lam yakun min qablu samia, hapo kabla halikuwahi kutamkwa. Tumempa yeye mwanao Zakaria, tumempa yeye mwanao atakayeitwa jina la Yahya, na akazaliwa mwana Yahya. Sasa Bwana anauliza, kwa nini Mwenyezi Mungu aliitika ajala duaa Zakaria wa dakhara duai? Kwa nini kaiwahisha dua ya Zakaria akaichelewesha dua yangu? Kwanza ajijue kwamba yeye na mtume ni tofauti. Huyu ni mtume wa Allah, yeye ni mwanadamu wa kawaida. Huyu yuha ilaihi lakin basharun mithlu, anapata wahi ingawa ni kiumbe kama yeye. Utofauti uko mkubwa. Huyu ni asim, Mwenyezi Mungu kamzuilia na mambo, amemzuilia na maasi, amemzuilia na mambo mengi ambayo yanatendeka katika ulimwengu. Hapa ajitofautishe, ingawa kwamba tumepewa kama ni mifano katika maisha yetu. Lakad kana fi qasasihim ibra liuli albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay. Mwenyezi Mungu kasema ni tafsiri ya mambo yenu, ni ibra ipo inapatikana ndani yake. Yeye ni mtume wa Allah. Wewe huenda uko katika hali moja miongoni mwa hali tatu Mungu amekupa. Mtume anasema ma min muslimin yad'u Allah bid'awatin, Muislamu yoyote yule ataomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa a'tahu Allahu biha ihda min thalathi khisalin, huenda mtu huyo atapewa moja katika mambo matatu kipindi kaomba dua. Imma an yuajjila lahu da'watahu, huenda dua yake ikaharakizwa kama Zakaria alivyoomba kwa Allah pale pale kapewa. Kama Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam ameomba kwa Allah pale pale kapewa. Qala rabbi Inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara alam taraw kayfa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata litasluku minha subulan fijaja. Qala Nuhu rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara wa makaru makran kubbara wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'a wa la ya'uqa wa yaghutha wa nasra wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'a ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلن تجدوا لهم من دون الله أنصارا. قال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين ولا تزد الظالمين إلا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. Allah kamjibu vipi mtume wake? Pale pale kaomba. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون واصنع الفلك بأعيننا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك. Kaomba, Allah kampa. Dua yote yote ilikuwa ni dua ya Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wasallam. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara alam taraw kayfa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja wallahu ja'ala lakum wallahu anbatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata litasluku minha subulan. Hizi zote anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimewaambia na nimefanya na nimeomba, lakini hawakutaka. Wamakaru makran kubara, walifanya vitimbi vikubwa na wakaambizana wenyewe kwa wenyewe, tusiwaache miungu yetu Wadda, Suwaa, Yaghutha, Yauqa, Nasra, tena wote wamepotea. Ya Rabb alisema nini? Qala rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, usiache katika ardhi kafiri yoyote iwe ndio maskani yake. Innaka, hakika yako wewe Mwenyezi Mungu, intadharhum yudhillu ibadak, ukiwaacha watawapoteza waja wako. Wala yalidu illa fajiran kafara, hatozaliwa katika ulimwengu huu isipokuwa kafir aliyekuwa fajir, mpotevu hali ya juu. Allah anamwambia tumekuitikia Nuhu, tulizana tulizana. Mwenyezi Mungu akafanya nini? Hatta idha jaa amruhum wa farat tanur, ilipokuja amri ya Allah, Mwenyezi Mungu akageuza kila kitu. Kale kagharika kubwa As-samau tumtir, dua kubwa. Mwenyezi Mungu alimwambia vipi Nabii Musa? Nabii Musa alimwambia vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri washrikhu fi amri innaka qad kunta bina basira. Baada ya kusema maneno ya kwamba sisi tutakuabudu na wewe unatuona, ashriku fi amri, mshirikishe katika hili jambo ulilonipa, yani ulilonipa mimi la utume, mshirikishe kaka yangu Harun. Kwanza nitengenezee kifua changu na utengeneze ulimi wangu na unifanye mimi nisiwe na utata utata katika ninaposema. Ishrah li sadri wassir li amri, jambo litiwe pesi. Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, maneno yangu yawe mazuri. Waj'al li waziran min ahli Haruna akhi, nijalie waziri katika watu wangu kaka yangu Harun. Ushdud bihi azri washrikhu fi amri kai linusabbihaka kathira, ili tukutaje sana, wanadhkuraka kathira, na tukukumbuke mno. Innaka kunta bina basira, kwa sababu wewe kwetu unatuona. Allah alisema hivi, qala qad utita su'laka ya Musa, Allah amejibu uliloomba ewe Musa. Qala qad utita su'laka ya Musa walaqad mananna alayka marratan ukhra, tutakuhifadhi kwa mara nyingine tena sisi. Nabiyullahi Musa alayhi salatu wasalam, Allah akampa hitajio la nafsi yake. Muone mtume kenda Taif, amepigwa mawe mpaka anafika mahala mtume anainua mikono anasema, Allahumma ilaika ashku dhu'fa quwwati wa hawani ala nnasi ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni am ila aduwin malakatu amri in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali walakinna afiyataka hiya awsa'u li wa a'udhu binuri wajhika alladhi ashrakat lahu adh-dhulumat wa salaha alayhi al-amru ad-dunya wal-akhirah min an tunzila alayya sakhatika aw tuhilla alayya ghadabik laka alhamdu hatta tarda la hawla wala quwwata illa bik. Hii dua aliomba Mtume Taif baada ya kupigwa mawe, anapeleka mashtaka kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba mimi kila ninapokwenda nafukuzwa, napigwa, nadhalilika, sina nguvu na ni mwepesi zaidi kwako, na mimi ni mja wako dhaifu sana ya Rabb. Kama utakuwa hukunikasirikia sijali, msamaha wako kwangu mimi na uhitaji sana. Mtume anasema maneno hayo. Allah alimtuma Jibrail ashuke na malaika wa majabali waende kwa mtume. Wakifika kwa mtume, Jibrail anamwambia, ya Muhammad, inna Allaha qad sami'a qawla qaumika wama raddu alayk falaqad ba'athani ana wa malakul jibal fa'murhu ma shi'ta ya Muhammad. Allah kasikia walichokufanyia watu wako, Allah amekiona kile ambacho watu wako wamekufanyia, amenituma na malaika wa majabali, muamrishe unachokitaka Muhammad. Mtume anamwangalia malaika wa majabali, malaika anasema, ya Muhammad, inna Allaha qad sami'a qawla qaumik wama raddu alayk falaqad ba'athani ana malakul jibal litamurani ma shi't in shi'ta nutbiqu alayhim al-akhshabain. Sema Muhammad, unataka nini? Ukitaka tutayachukua mawe mawili ya mji wa Taif, tutawabamiza nayo na kuwavuruga vuruga, na tutailaza ardhi juu chini chini juu. Sema Muhammad, unataka nini? Mtume anasema, Allahumma hdi qaumin fa innahum la ya'lamun wa inni arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah. Ya Rab, waongozi watu wangu hawatambui kitu gani wamekifanya. Mimi nataraji watakuja kuzaliwa wana wenye kusema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Hadha huwa Rasulullah. Anafuatwa Mtume fi wakti ramada, wakati jua kali, tahta shamsu lamia, saatul usra, Jua kali mno, watu wanaungua kutokana na jua, mimea inakufa, wanyama wanasuffocate, wanapoteza uwezo wao, wanyama wanakufa wengine, kila kitu kinaharibika katika jamii kutokamana na jua kuwa kali. Mtu anaingia msikitini, Mtume anahutubu, yule mtu anasema ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, matatil ashjar wa matatil hayawan, wanyama wanakufa, miti inakufa, kila hali inakuwa shida. Ud'u Allah an yanzil alaina almatar, tuombee kwa Mwenyezi Mungu iteremke mvua, tuombee kwa Mwenyezi Mungu iteremke mvua. Mtume sallallahu alayhi wasallama akaambiwa, akamwambia Allah, Allahumma amtirna, ewe Allah tunyeshee mvua, ilete mvua. Amtirna, inzil minas samai lghaith, teremsha kutoka mbinguni mvua. Allah akaileta mvua, fa amtarat, mvua ikanyesha pale pale. Mtume kaomba katika mambar pale pale, Allah anajibu amtarat thumma amtarat thumma amtarat, imenyesha mvua ikanyesha na tena mpaka mvua ikaleta hilak. Akaja yule bwana aliyekuja mara ya kwanza kuomba mvua, ya Rasulullah, tahlikul hayawanat wa tahlikul ashjar, miti inaharibika, wanyama wanakufa, mvua imekuwa kali. Ud'u Allah ayamsiku almatar, aizuie mvua, muombe Allah aizuie mvua. Mtume akainua mikono yake akasema, Allahumma ya Rab, hawilina la alaina, hawilina la alaina. Hii ewe Allah, hii mvua ilete baina yetu, sio iwe ni maangamizo juu yetu. Hawilina, hali yetu kutokamana na sisi wenyewe, la alaina, isiwe juu yetu sisi, siwe juu yetu sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaipunguza mvua ile makali yake, ikawa inanyesha moderate. Ad-dua, yad'una Allah wallahu yastajib lahum, wanamuomba Allah, Mwenyezi Mungu anawapa wanachokitaka pale pale. Muone yule mwanamke, kulikuwa na mfalme mmoja, kana lahu qasrun malikun mashid, mfalme mwenye kasri lake kubwa, jengo lake la kulithamini. Wakana min baini qasrihi kukhin limraatin ajuz, pembezoni mwa kasri lake palikuwa pana kibanda cha mwanamke mzee anakaa ndani yake. Mmoja katika masiku mfalme akatoa oda kwa watumishi wake, ayuha zabania ihdimu ila dhalika alkukhi, nataka mkivunje kile kibanda pale, sitaki kukiona. Wale watumwa wakaenda moja kwa moja, fahadamuhu, wakakivunja kile kibanda. Walam yatruku min kukhiha athara, hawakumwachia hata athari ya ukuti yule mwanamke mzee, na alikuwa hayupo katika nyumba yake siku hiyo. Falamma rajaat, anarudi nyumbani kwake, aradat an tatma'anna ala baitiha, anarudi ili apate kwenda kutulizana kwenye nyumba yake. Falam waja au falam tajidu min kukhiha athara, anakuta hakuna hata athari ya ukuti, hata athari ya ukuti hakuna mahala ambapo kibanda chake likijenga. Fasaalat, mwanamke yule akasema, malladhi faala hadha, nani amefanya hivi? Malladhi hadama kukhi, nani kavunja kibanda changu? Watu wakamwambia hadamahu lmalik, mfalme ndio alosema kivunjwe kibanda hicho na kimevunjwa. Mwanamke akajitizama uwezo wake, akajikuta kwa Allah, akajikuta kwa mfalme yule hana nguvu wala tashaddud aina yoyote. Akamwelekea Allah, fatawajjahat ila Allah, tawajjahat ila maliki lmulki wa malikul muluk, kamwelekea mfalme wa wafalme, na yeye ndiye aliyewateza nguvu wafalme na ndio alowapa wafalme ufalme. Ya Rab, sikilize mwanamke anaomba dua, ya Rab, idha kuntu ana ghaiba hadama almaliku kukhi fa aina kunta anta ya Rab. Hii dua imekwenda kama ina malalamiko ndani. Ewe Mola wangu, kipindi sipo mimi, hadama almaliku kukhi, mfalme amevunja kibanda changu. Aina kunta anta ya Rab, wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi kipindi kibanda changu kinavunjwa? Subhanallah, Hadhihi alkalimat rafa'aha biha ila samawat, Mwenyezi Mungu ameinua mpaka mbinguni huko. Tuftahu laha abwabi samawat, ikafunguliwa dua hii milango ya mbingu yote Mwenyezi Mungu akaichukua. Asdara almaliku amran ila Jibril zati au Jibrilu zati, akampa Jibril kazi, akamwambia ya Jibril, ewe Jibril, laqad a'taituka 600 janahin, nimekupa mabawa 600, ma baina janahin ila janahin kama baina samai wal ardi, kutoka ubawa mmoja mpaka ubawa mwingine ni mfano wa umbali wa mbingu na ardhi. Ihdim ila malik ila qasri almalik, nenda kalivunje lile kasri la mfalme, biihda min ajnihatik, moja tu katika mabawa yako nenda kalivunje. Jibril akashuka haraka sana kufika, fahadamahu, akalivunja lile kasri, biihda min ajnihatihi, kwa moja tu katika ubawa wake. Fajaalahu hashiman, akalifanya kama majani yaliyotafunwa na kutemwa, kaasfin maakul, halikuwepo dakika tu. Da'atillah wastajaba Allahu laha, ameomba kwa Allah, Mungu amempa. Falimadha yastajib lahum duaahum, kwa nini Allah anajibu dua zao? Walam yarudda ilaina duaana idha nad'uhu, na sisi hatujibu kipindi tunamuomba. Limadha? Assualu indana, limadha nad'u Allah fala yustajabu lana, iwaje tunamuomba asitupe? Jibu hili atatokea mwanachuoni mkubwa katika zama hizi, ameathiri wengi katika vifua vya watu, na amefanya jawabu lake alilolitoa iwe ni mushabaha katika kulubi za watu wote waliokuwa wameingia katika tafza, katika mfadhaiko wa tazalzal na mitetemo. Kwa nini tunamwomba Allah situjibu dua? Yeye mwanachuoni mkubwa ametubainishia jawabu la hili suala ambalo tunaulizana. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo alosema, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu anasema niombeni mimi nitakujibuni. Limadha nad'uhu fala yustajabu lana, kwa nini tunaomba lakini mbona hatujibiwi? Tunaomba bure. Watu wameomba vitu vingapi? Kila mmoja na matakwa yake amepelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Katika 10 amejibiwa moja tu, mengine yote hakujibiwa, au katika yote aliyojibiwa hakuna lolote, au yote aliomba hakuna lolote lililokuwa limejibiwa. Limadha? Wakati yeye Allah anasema pia katika hadithi, ana inda dhanni abidi bi wa ana ma'ahu idha dhakarani, in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi wa in dhakarani fil mala'i dhakartuhu fil mala'i khairun minhum wa in atani yamshi ataituhu harwala wa in atani dhira'an ataituhu ba'an. Mwenyezi Mungu anasema mimi niko kwenye dhana ya mwanadamu pale anaponikumbuka au kunitaja. In dhakarani fi nafsihi, akinitaja mimi katika nafsi yake au kunikumbuka, dhakartuhu fi nafsi, nami nitamtamka, nitamtaja katika nafsi yangu. Wa in dhakarani fil malai, akinitaja mimi mbele za watu, akinihitajia na kunikumbuka mbele za watu, dhakartuhu fil malai khairun minhum, nitamtaja na kumtamka mbele za walio bora kuliko hawa walionitamka na kunikumbuka kwao. Wa in atani yamshi, akinijia mimi ananiomba akiwa anatembea kwa kawaida, ataituhu harwala, mimi ninakuja mbio kabisa nimwitikie mja wangu. Wa in atani ba'an ataituhu dhira'an, akinijia mimi kwa shibri moja, mimi nitamjia kwa shibri zaidi ya moja. Allah kasema yeye maneno haya, na Mtume anatuambia katika hadithi, inna Allaha la yastahi an yabsuta al-abdu ilayhi yasaluhu fihima khaira fayaruddahuma khaibin. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa haya kuona mwanadamu anainua mikono yake, alafu Mwenyezi Mungu mikono ile iliyoinuka irudi kile kilichoombwa Iwe hakikupatikana, yani irudi patupu mikono ile. Allah anaona haya kweli kweli. Inna Allaha yabsutu yadahu billayl liyatuba musii'u nahara wa yabsutu yadahu binnahar liyatuba musii'u llail wa la yazalu yarfa'u dhalika ila an takhruja ash-shamsu min mashriq min maghribiha. Mwenyezi Mungu hunyoosha mikono yake kuwaitikia wenye kumuomba mchana, na hunyoosha mikono yake usiku kuwaitikia wenye kumuomba nyakati zile. Hatuache Mwenyezi Mungu kufanya hivyo mpaka jua litomoze kutoka magharibi ya ardhi lende likazame mashariki ya ardhi. Hatuache Mwenyezi Mungu kufanya hivyo. Aina ant? Yeye Allah ndiye aliyetuambia katika maneno yake katika hadithul Qudus, wahidatun laka ya bina Adam wa wahidatun li wa wahidatun baini wa bainak. Una jambo lako ewe mwanadamu, na mimi Mola wako nina jambo langu, na kuna mambo tunashirikiana mimi na wewe. Amma allati lak fata'budni la tushriku bi, wewe linalokuhusu niabudu usinishirikishe. Wa amma allati li, na lile linalohusu mimi zaidi, fama min shay'in au min amalin amiltahu illa wafaituka, huna matendo utafanya nitakuwafikisha. Wa amma allati baini wa bainaka, jambo tunaloshirikiana mimi na wewe, faminka dua, wewe niombe, wa alayya alijaba, mimi Mola wako nitakujibu. Limadha nad'uhu fala yustajabu lana? Sasa inakuwaje tunamuomba Allah hatujibu dua zetu? Limadha? Limadha nad'uhu fala yustajabu lana? Azahidun ani dunya, mwanachuoni huyu alipa mgongo dunia, Ibrahim ibn Adhamin anayetoka min aslabil muluk, katika nyuti za migongo za wafalme. Ibrahim ibn Adham ndipo anapotokea hapo. Alizaliwa njiani, mama yake akiwa anarudi kutoka haji pamoja na baba yake. Bwana Ibrahim akaitwa jina hili Ibrahim na baba yake mzee Adham, kwa sababu Ibrahimu bin Adhamin hili linasibiane na Ibrahimu ibn Azar, Khalilur Rahman Ibrahim. Kwa sababu wao wanatoka haji, basi walitaka kwamba aliyeasisi matukio ya haji basi iwe ndio jina la mwana huyu aliyezaliwa, na muasisi wa mambo ya haji ni Nabii Ibrahim. Na Mtume anaambiwa na Allah, wattakhadh millata Ibrahima khanifa, chukua mila za Ibrahim babako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam madamu anaambiwa haya maneno, basi kadhalika huku Ibrahimu anapewa jina la Ibrahim kwa sababu baba alitaka anasibiane na Ibrahimu al-Khalilur Rahman. Subhanallah, kijana yule amemea katika wafalme, amemea min baini aidi lmuluk, amekuwa katika mikono ya wafalme, ameishi vyema. Moja katika masiku Ibrahimu bin Adhamin akatoka na kundi la hurasa, walinzi wake wanakwenda kwa lengo la kuwinda na vingi katika hivyo. Njiani wanafika baada ya mawindo, wanarudi zao njiani, akasikia sauti, alhatifu yunadihi, mwitaji anamwita Ibrahimu bin Adham. Na sauti ile hakujua inatokea wapi, wala mwenye kumwita hakumjua ni nani Ibrahim. Ya Ibrahimu bin Adhamin, laisa hadha khuliqt, ewe Ibrahimu bin Adham, hilo silo jambo uliloumbiwa nalo ewe Ibrahim. Sauti hii imemwita mara tatu, akitizama nani anamwita hajui, lakini fataabara fi aqlihi wa mukhihi, akapata ibra katika akili yake na ubongo wake, akafahamu ya kwamba hadha sautu sautu lkhair, hii sauti ni sauti ya heri. Hadha alhatifu yunadi ala alkhair, yunadini ala alkhair, huyu mwitaji ananita katika kheri, huyu mwitaji bila shaka ananita katika kheri. Basi njiani akawaambia hurasa wake, walinzi wake, idhhabu warji'u ila abi, nendeni na mrudi kwa baba. Thumma qulu lahu, kisha mwambieni baba yangu ya kwamba inni dhahibun ila rabbi wa ana saatihi, mimi ninakwenda kukutana na Mola wangu, nitamjia tu baba siku nyingine. Haya maneno ukiyapata yamefanana na yale maneno aliyosema Nabii Ibrahim.
Inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Ibrahimu aliposema kumwambia babake Azar, mimi nakwenda kwa Mola wangu, saastaghfiru laka rabbi, nitakutakia msamaha kwa Mola wangu, lakini naondoka hapa, dhahibun ila rabbi sayahdin. Lakini baba anamwambia nitakupiga mawe wewe Ibrahim. Azar anasema kumwambia Ibrahim, la arjumannak wahjurni maliya, nitakupopoa mawe, kaa mbali na mimi, usiwe mbele ya sura yangu. Ibrahimu anamwambia saastaghfiru laka rabbi, sawa, naondoka mbele yako baba, nitakutakia msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Dhahibun ila rabbi, nakwenda kukutana na Mola wangu, sayahdini, huko najua ataniongoza tu mimi. Ibrahimu ibnu Adham anazungumza maneno, irji'u ila abi, nurudini kwa baba yangu, mwambieni ya kwamba inni dhahibun ila rabbi wa ana saatihi, nitamfuata tu baba, nitarudi tu siku moja kwake. Ibrahimu akavua na kuacha ufalme na kila kitu kinachohusiana na ufalme. Amekwenda mahala mbali huko, ikabidi afanye kazi za mikono yake. Kutokamana na kile anachokifanya analipwa. Amejenga kibanda cha tope, anafanya ibada zake ndani ya kibanda chake cha tope Ibrahim. Mmoja katika masiku baba yake akampeza sana mwanawe, akamtuma mmoja katika Harisun, walinzi wake, akamwambia chukua unachokiona hapa katika mali, bebesha katika wanyama wangu, kisha mpelekee Ibrahim, mwambie hivi vyote hivi, liyastainu biha ala qada'i hawaijiha au hawaijihi, amalize matatizo yake kwa hivi nilivyomtumia. Nenda. Yule Harisun anabeba yale mambo aliyopewa mpaka mahala anafika kibanda chake Ibrahim, anapiga hodi. Ibrahim ibn Adham anatoka ndani ya kibanda chake, anamkuta yule bwana, akamtambua, tafarrasa wajahu, akamtambua huyu ibnu khadimihi, ni mwana wa aliyekuwa mtumwa wa Ibrahim. Ibrahim alikuwa na vijakazi wake, sasa huyu ni mtoto wake. Yule kijana akasema, ya Ibrahim, ewe Ibrahim ibnul Malik, mwana wa mfalme, laqad ba'athani ilayka almalik, mfalme leo amenituma kwako, lihadhihi alamwal, na hizi mali zote unazoziona mbele yako. Anasema ya kwamba uzichukue, khudha minha kulliha litastainu bihi au litastainu biha ala qada'i hawaijik, matatizo yako umalize kwa hichi alichokuletea. Ibrahim akamwambia man ana? Ibrahim anamwambia yule bwana, mimi nani? Yule bwana akamwambia anta ibnul malik Ibrahim, wewe ni mwana wa mfalme Ibrahim. Ibrahim akamwambia tena yule kijana, wa man anta, wewe ni nani? Kijana yule akasema ana binu khadimuk, mimi ni mwana wa aliyekuwa mjakazi wako. Ibrahimu akamwambia tena man bainana alghani, nani katika sisi aliyekuwa tajiri? Yule kijana akasema anta ayuha ibnul malik, wewe mwana wa mfalme. Akamwambia tena wa man bainana alfaqir, nani baina yetu sisi ni fakiri? Yule bwana akasema ana, mimi hapa fakiri. Akamwambia khudha kulliha, basi zichukue wewe zote hizo, liyastainu bika ala qada'i hawaijik, ziende zikakusaidie matatizo yako. Nenda, mimi sihitaji chochote katika ulichoniletea. Hawa watu ni alarifina billah, wamemtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wameitambua aya ya Mwenyezi Mungu iliyosema katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasemaje? Innamal hayatu dunya la'ibun wa lahun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Bold hichi kilma, alafu underline kutokamana na uzito wa kilma hichi, wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Maisha ya dunia ni uongo tu. Maisha ya dunia ni uongo. Jana alikuwa tajiri, leo kafukarika. Jana alikuwa maskini, leo katajirika. Jana alikuwa mwerevu, leo kawa mjinga. Jana alikuwa mjinga, leo kawa mwerevu. Yani uongo, uongo ndo maisha ya dunia.
Maisha ya dunia, ad-dunya laysat bidari alqarar. Hii dunia jinsi ilivyojengeka sio nyumba ambayo utasema wewe ubaki katika maskani yako. Ad-dunya saa ij'alha taa wan-nafsu tamaa au idha alqanaa. Dunia ni saa, jalia taa. Katika saa hiyo ulioishi, hii nafsi inapenda kupumbazwa na dunia, basi wewe hebu qinai na dunia yako. Khudh alqanaa min ad-dunya warda biha waj'al nasibaka minha rahata albadan wanzur ila man hawa ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqatni walkafan. Hebu angalia waliokusanya dunia wameondoka na nini katika dunia? Waliokusanya na dunia nini wameondoka nayo? Yuko wapi Qarun? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wama kana min almuntasirin. Tumemdidimiza Karuni na jengo lake na mimali yake na kila kitu chake, kila kitu chake. Tilka daru al-akhirah, hiyo nyumba ya akhira, uko akhira uko. Naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lilmuttaqin. Nyumba ya akhira, yani makazi ya akhira yamejaliwa kwa watu ambao hawapendi viburi, hawapendi dharau, hawapendi kejeli, hawapendi kujiona. Uluwan fil ardi wala fasada, hawapendi mambo ya uongozi katika dunia wala kutaka kufanya ufisadi. La tabghi lfasada fil ardi, duniani mwako usifanye ufisadi. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhira, tafuta kile umepewa na Mungu, nyumba yako ya akhira, kwa sababu nyumba ya akhira haikujaliwa kwa wowote wenye kutamani maisha ya dunia na wenye kutamani raha za hawakujaliwa. Waliojaliwa la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, wale waliokuwa hawapendi ufisadi wala utukufu katika dunia yao. Kwa hiyo itambue dunia na uishi ndani ya dunia hii kwa tahadhari aina zote. Mtume aliitizama dunia hii na baada ya kuiona dunia hii akaona mbona dunia ni kama sehemu ya kupita tu. Akasema ish fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabil, ishi katika dunia kana kwamba vile mgeni au mpita njia. Ishi katika dunia kama vile mgeni au mpita njia. Mgeni akija huondoka, habaki pale. Na sisi hapa ni wageni wa Allah, tumekuja tunaondoka katika msikiti wake. Au abiri sabil, au mpita njia, kana kwamba hakupita. Mpita njia hatutomshughulikia kwa sababu kana kwamba hakupita. Ndio maana ya kuishi katika dunia hii. Ameacha ufalme, ameacha mali za ufalme, la ali fedha na kila kitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hakufanya hivyo isipokuwa anatafuta radhi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitu ghali leo katika ulimwengu huu kama kutafuta radhi za Allah. Hakuna kitu ghali kama hichi. Watu wako tayari wafanye mambo ambayo hayatamridhisha Mungu, lakini wako tayari kumkera Allah, na wako mbali zaidi kufanya kitakachomfanya Allah afurahi. Hawako tayari na hilo, kwa sababu dunia yao imewapamba, dunia yao imewafanya wao wahisi kwamba wana hamu kubwa na hii dunia kiasi ya kwamba watajiona wanaishi milele. Kumbe anatuambia Abdullah ibn Abbas ya kwamba idha asbahta, au Abdullah ibn Umar, idha asbahta fala tantadhiru almasaa wa idha amsaita fala tantadhiru sabaha. Ukipambaukiwa asubuhi usije ukaweka mahesabu, nikifika jioni nitafanya kitu gani? Na ukifika hiyo jioni usije ukapa mahesabu asubuhi ukasema kwamba nikifika asubuhi nitafanya kitu fulani. Idha janna alayka al-laylu hal ta'ishu ila al-fajr kam min maridin kam min saqimin au kam min maridin asha min ad-dahri wa kam min saqimin mata min ghairi illatin. Anasema mmoja, kam min saqimi au kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min maridin asha hinan min ad-dahri. Wangapi waliokuwa wagonjwa wanaishi mpaka leo, na wangapi waliokuwa wazima wanakufa pasi na kujitambua, pasi na kujitambua. Wangapi? Kam min arusin zayyanuha li zawjiha waqad udkhilat ajsamuhum dhulmata alqabri wa kam min saghirin yurtaja tulu umrihim waqad nusijat ajsamuhum au waqad nusijat akfanuhum wa huwa la yadri. Wangapi?
Wangapi mabibi harusi na mabwana harusi walikuwa wamejipamba? Mimi namjua mmoja mpaka ananiambia, bwana, twende zetu mjini tukatafute vitakavyonihusu siku ya harusi. Tunakwenda, tunanunua, tunafanya kila kile anachopenda mwenyewe katika kujipamba kwa ajili ya sherehe yake na harusi yake. Anarudi nyumbani anasema, wa rasa, kichwa nakiona hakifanyi kazi kutokamana na machofu, nenda baadaye nijie. Nimekwenda, narudi nakuta vilio vimetanda pale ndani ya nyumba. Mata sahibuk, mata sahibuk, ameshafariki yule. Kesho ilikuwa anakwenda kwa harusi, kesho anakwenda kuwa bwana harusi. Subhanallah. Aqsu subhi farhan asbaha subhi huznan, kinyume ya asubuhi kuwa ni furaha, imepambauka asubuhi kuwa ni huzuni. Lidhalika alimtu, na hapo ndipo nikatambua ya kwamba laqad marra mukhtalifa ad-dahru fala al-huznu yadumu wala as-sururu kam min al-muluki banat qusura fama baqiya al-muluku wala al-qusuru. Nikatambua ulimwengu umepitiwa na zama mbalimbali, hakuna furaha inadumu wala huzuni inabaki, hakuna, hakuna kabisa. Hakuna furaha yenye kudumu wala huzuni yenye kubaki. Tayari amezikwa miskini. Kam min arusin zayyanuha lizawjiha waqad udkhilat ajsamuhum dhulmat alqabri, viwiliwili vimo ndani ya makaburi, kumbe hawajitambui. Wa kam min saghirin yurtaja tulu umrihim, wangapi watoto tuliwatarajia? Wangapi? Mtu kapata mwana, alhamdulillah, akamtarajia pale pale miaka 5, miaka 10, miaka 30 mbele, mwanangu atakuwa kadha wa kadha. Hajafika nyumbani vizuri, anapata taarifa daktari ya kwamba yule mtoto wako uliyemtarajia amejifungua mkeo leo, tayari qad kana mayitan, ameshakuwa maiti. Fakam min saghirin yurtaja tulu umri, wangapi watoto, wangapi mmezika wamekupita wewe katika, au umewapita wewe katika umri, wangapi? Waqad nusijat akfanuhum dhulmata au wa huwa la yadri, kumbe sanda zao zinashonwa, hawatambui kabisa, hawatambui. Subhanallah. Kullu bin untha, kila anayeishi katika ulimwengu huu, wa in talat salamatu yawman ala alati hadbai mankulu idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmulu. Ukibeba jeneza kwenda makaburini, tambua after him is you, baadaye ni wewe. Naam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia hii dunia, ittaqu dunya walau bishiqqin, bittaqu an-nar walau bishiqqin min at-tamr. Yani hii dunia hii, ittaquha wattaqu nisa, wanawake waogopeni na hao, na hiyo dunia pia iogopeni, na moto uogopeni, hata kama ni kwa ndogo tu ya tende. Inna Allaha mustakhlifakum fihi fayandhura madha ta'malun, Mungu anatizama nini mnafanya. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum, inna Allaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Hataki sura zenu, viwiliwili vyenu, anataka Mwenyezi Mungu matendo yenu na mioyo yenu imekuwa na nini mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Man amila salihan falinafsi wa man asaa fa'alayha, atendaye wema kaifanyia nafsi yake. Yani huyo kuswali kwako, kufunga kwako, kuzaki kwako, kuhaji kwako na mambo mengine, miamalat, muashara, yote unofanya usifikirie wamfanyia mtu. Usifanye hayo kwa kumfanyia mtu. Unafanya hayo unajifanyia nafsi yako mwenyewe, unaiokoa na moto wa Jahannam, moto ambao talhabu min ghaidhin wa min hanaqi ala alusati wa rabbun arshi ghadban. Moto utakuwa unarindima kwa hasira na kukokota vyema kutokamana na waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nada aljalilu, Mwenyezi Mungu ataita, mtupeni mja wangu huyo, khudhuhu ya malaikati, mchukueni huyu ewe malaika wangu. Wamdhu biabidi asani nnari atshana, mtupeni motoni kule, moto una hamu na una kiu naye. Mwanadamu anapiga makelele, piga makelele mwanadamu, nini dunia yako umeiharibu mwenyewe.
Leo unakuja huku unalia, unatamani urudi duniani. La, kullu man yakulu yakulu fiha sawa, kullu man yakulu yakulu sawa, la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatutahadharisha na ulimwengu huu. Ibrahim ibn Adham anakwenda kutupa jawabu la suala letu. Anafika Basra, watu wanamuuliza, ya Ibrahim ibn Adham, ewe Ibrahim, limadha nad'u Allah fala yustajabu lana, kwa nini twamuomba Allah asitujibu? Ibrahim akawaambia ya kwamba matat qulubukum ala asharati ashya, nyoyo zenu zimekufa katika mambo kumi. Mambo kumi nyoyo zenu zimekufa. Kinyume ya mambo haya nyoyo zenu zitahuika, lakini haya mambo mmeyashika na mpo nayo na mnaishi nayo. Allah hana haja na dua zenu mpaka mjirekebishe. Ni yapi hayo? Akawaambia, la kwanza, taalamuna anna Allaha huwa rabbukum, mnatambua ya kwamba Allah ndiyo mola wenu, walakin la tuaddi haqqahu, lakini hamumlipi haki zake, hamumpi haki zake. Allah anataka haki yake ifanywe kwa wakati. Kama ni sala, sali kwa wakati. Kama ni saumu, ukifikiwa mwezi wake funga kwa wakati. Kama ni zaka, toa kwa wakati. Kama ni haji, haji kwa wakati. Wewe yoyote umepuza, umepa mgongo, alafu unataka Mwenyezi Mungu akutimizie matakwa yako. Hawezi kutimiza kile unataka mpaka utimize haki zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wakati wake. Akawaambia tena, wa antum taqrauna kitab Allahi, nyinyi mnakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walakin la ta'malu bihi, lakini hamkifanyii kazi kitabu hicho. Kitabu chetu ndio katiba yetu, Qur'an ndio katiba yetu. Atahkumuna bainana ma anzala Allahu fi kitabihi. Niulize swali, tunahukumiana sisi kwa sisi kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu katika kitabu chake? Tunakisoma kitabu cha Allah, hatufanyii kazi kitabu kile. Allah anasema as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Je, wizi wanakatwa mikono? La ta'maluna bihi, hamkifanyii kitabu hicho kazi. Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidatin minhuma mi'ata jalda, wa mwizi, mzinifu wa kike, mzinifu wa kiume, wapigeni bakora 100. Je, watu wanafanya matendo hayo? Hawafanyi. Man qatala nafsan fakaannama qatala an-nafsa jami'a, an-nasa jami'a, yeyote atakayeua kama kaua watu wote naye muue. Je, watu wanafanya hivyo? Watu hawafanyi. La taqrabu zina, msikaribie zina. Kitabu hicho kinasema hivyo, la taqrabu zina, msikaribie zina. Watu hawazini kabisa, maana ile kukaribia imeondolewa, watu wanazini kabisa. Ya ayyuhalladhina amanu la taakulu riba, msile riba. Watu hawali riba. Msidhulumiane, watu wadhulumiane. Hii kitabu cha Allah kimetuambia yote haya. Yote haya ni makatazo tumepewa na maamrisho yamo, lakini naqra'u lahu wala natba'u minhu, tunakisoma lakini hatufuati kilichomo ndani. Alafu tunataka Mwenyezi Mungu ajibu kile tunamuomba. Allah naye ataghafilika na sisi kama tulivyoghafilika naye. Wa antum, na nyinyi, tu'minuna anna an-nabiyya huwa Muhammadun min Allah wa rasulahu walakin la tatba'unahu, munamwamini mtume wa Allah kuwa ni mtume kutoka kwa Allah, lakini hamumfuati. La tatba'unahu atharihi wa sunnati, hamumfuati yeye kwa athari zake wala katika hadithi zake wala sunna zake, hamumfuati. Mtume katuwekea sunanu nawafil mukhtalifat, sunna mbalimbali tufanye. Nani anafanya? Nani kashughulishwa nazo? Watu hawana sunanu nawafil katika siyam wala sunanu nawafil katika sala, watu hawana, wamo tu watu. Mtume anatukataza na ghiba, watu wanasengenya. Mtume katukataza na dhalma wenyewe kwa wenyewe, watu wanafanya. Mtume katukataza na kutukanana wenyewe kwa wenyewe, watu wanafanya. Kupigana wenyewe kwa wenyewe, watu wanafanya. Sasa hivi tutaomba nini kwa Mungu sisi hatujibu, ilhali haya ndio mambo tunayoyafanya kila siku? Tuminuna anna Allah, anna Rasulullah huwa rasulu, tunaamini kwamba mtume wa Allah ni mtume wake, lakini la tatba'unahu fi sunnatihi wala fi atharihi, sunna zake hatuzifanyi wala athari zake hatuzifuati.
Akasema tena, wa antum tu'minuna anna iblisa aduwakum walakin wallaytum, nyinyi mna imani ya kwamba Iblisi ni adui yenu, lakini mmempa nafasi ya kukuongozeni. Iblisi ndio adui yenu, lakini mnampa nafasi ya kukuongozeni. Mtu yuko tayari kuongozwa na fikra za kishaitani katika akili yake, lakini akaacha kufanya zuri. Mtu anaweza kuja kuamuliwa, pengine anafanya kitu ambacho si sahihi, anaambiwa wacha haya mambo, Allah anachukia, haya ni jarima. Umekuwa shekhe, umekuwa kadha, fikra za kishaitani tayari ziko tayari, shaitani pale anamuongoza. Umekuwa hivi, wewe hakunikataza hivi, mbona watu fulani wanafanya, mbona watu fulani hawakatazwi, mbona kadha. Huyu tayari shetani anaongoza, anamuongoza. Shaitani anawavuta watu. Yeye mwenyewe anasema sa anda'utukum fastajabtum li, mimi ninakuiteni nyinyi mnaniitika. Shetani mwenyewe anasema mimi ninakuiteni na nyinyi mnaniitikia, halafu siku ya kiyama mje kunilaumu mimi. Fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhiya inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Nyinyi mimi ninakuiteni mnanijia, mimi sina msaada kwa Mungu leo vya kukusaidieni. Allah hakunipa nguvu, ma kana li alaikum min sultan, mimi sikuwa nina nguvu yoyote kwenu, illa an da'autukum, nakuiteni tu mnaniitikia wenyewe. Watu wanamfanya twendeni kwenye mipira, wakati wa sala watu bado wameshughulika na mipira, Yanga na Simba, Arsenal na Manchester, wao wamo tu, watu hawana hamu ya huku wala kule. Tayari shetani anawakamata. Huyo shetani mwenyewe sasa hivi kapitwa na maovu ya wanadamu. Shetani aliulizwa, ya Iblisu, ewe Iblis, kaifa haluka bainaka wa baina nnas, vipi hali yako inaendeleaje na watu? Anasema kuntu uallimu nnasa turka ad-dalal walakinna asbahu alana yuallimunani turka ad-dalal, nilikuwa nawapoteza mimi watu njia, leo wananifundisha mimi. Mwalimu nafundishwa kupotea njia. Subhanallah, haya ndio mambo yanakwenda leo. Wanadamu wamempita Iblisi katika maovu. Sikieni ulimwengu unavyokwenda, fikra za kishaitani zilivyoingia katika watu, walivyokuwa wamemfanya kuwa ni kiongozi wao, leo wanahalalisha kilicho cha haramu. Yatu rajulu bilfahisha rajulu mithla, mwanamme amwendee kimatamanio mwanamme mwenziwe, au mwanamke amwendee kimatamanio mwanamke mwenziwe. Ulimwengu umefikia hatua hii sasa. Shetani amekunjua mbawa yake kabisa, watu waingie katika upande wake. Na Mtume alipoenda safari ya Isra Miraj alimuona shaitani. Alipomuona shetani alikuwa anamuita ya Muhammad hallum alayya, ya Muhammad hallum alayya. Mtume anasema sikumuitikia wala sikusimama. Kufika mbele akamuona mwanamke mzee, mwanamke mzee kabisa, imraatun ajuza fi janibi tariq, yuko katika pembezoni mwa njia. Yule mwanamke mpaka amesafoketi kutokamana na uzee wake. Mbeleni Jibril akamuuliza, malladhi raaita fi wajhika hadha, umeona nini Mtume? Mtume anasema nimemwona mtu ananita katika njia, fi janibi tariq, Muhammad hallum alayya, ya Muhammad hallum alayya. Akamwambia dhaka dai aduwullahi Iblis arada an tamila ilayhi la tamilu ila shaitan, yule ni adui wa Allah anakuita ukamili kwake, usije ukamili kwa shetani, usije ukamtegemea yeye au ukamfuata yeye, mwache shetani na vitimbi vyake. Akasema nikamwona mwanamke mzee pembezoni mwa njia, kachoka kweli kweli, anaonekana anahitaji msaada yule mwanamke. Akamwambia tilka dunya laysat almar'a, ile ni dunia, sio mwanamke yule, sio mwanamke, ni dunia. Ma baqiyat dunya illa ma baqiya min umri tilka alajuz, dunia unaoishi Muhammad haikubakia isipokuwa umri wa yule mwanamke. Leo Iblisi tayari ameshapata kundi la watu ambao linamfuata Iblisi katika ulimwengu huu, kundi la watu tayari kashawapata. Na Mwenyezi Mungu alisema wa inna ibadi laysa laka alayhim sultan illa man ittaba'aka min alghawin, waja wangu hutokuwa na nguvu nao, wenye kukufuata tu katika wapotevu ndio watakuwa na wewe. Na Allah alisema laman tabi'aka minhum, yeyote atakayekuja kukufanya wewe ndio kiongozi wake akakufuata, la amla anna jahannama minkum ajma'in, nitakujazeni popo katika moto wa jahannam, nitakujazeni wengi sana. Na Iblisi akasema wallahi bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim, wala alafu akasema tena thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin, hutokuja kupata kundi la watu wengi wenye kukushukuru wewe Allah. Hii laana Iblis.
Maneno unayozungumza mazito mbele ya Allah, hutokuja kupata kundi la wengi wenye kukushukuru. Ona leo ulimwengu, wallahi Waislamu wamebaki wachache tu, wengi makafiri. Waislamu wengine wako ndani ya Uislamu lakini wanaishi kikafiri. Subhanallah. Luqmat aishan min at-ta'am, mtu anatafuta tonge la chakula ati apate nini? Manfaa katika dunia hii. Dunia yenyewe idha halat au halat, idha qasat au qasat, idha naat ay naat, idha jalat au jalat, haina raha yoyote. Ndio mtu anaamua kuweka makazi yake ya kudumu eti hapo. Ibtagha ma ataka Allahu dara al-akhirah. Kama huna mali ukatengeneza akhira yako, kama huna elimu ukatengeneza akhira yako, kama huna nguvu ukatengeneza akhira yako. Una pumzi, unapumua, una uwezo wa kuomba kwa Allah, omba sasa hivi, tengeneza akhira yako kwa ibada zako, kwa mambo yako yote yatakayokufungamanisha na Allah, sio vinginevyo kumtafuta Iblisi ukamfanya kuwa ni kiongozi wako. Ulimwengu huu umeharibu kila dhamira nzuri kwa Waislamu, ikaleta dhamira mbaya. Mwisho wa siku tunapotezwa na vitu vilivyomo kwenye mikono yetu, vitu vilivyomo ndani ya mikono yetu tunapotezwa navyo. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijiingize kwenye matatizo kwa mikono yenu, msijiingize kwenye matatizo kwa mikono yenu. Allah hatakuja kuwa na excuse kesho kiyama. Msimfanye Iblis kuwa ni kiongozi wenu. Na jambo lingine Mtume anasema, wa antum tu'minuna anna an-nara haqqa, mna imani moto wa jahannam ni kweli, walakin la tanju biha au la tanju laha, hamjikingi na moto wa jahannam, hamjiepushi kabisa na moto wa jahannam. Watu ndo anza wanaupapia ule moto wa jahannam, wanazini, wanaiba, wanasengenya, wanafanya haramu. Yani mtu anajikaribisha kabisa na ule moto wa jahannam. Mtu jamaa alhalalu maa alharamu litukthira fadakhala alharam maa alhalal fabu'thira, yani anakusanya halali haramu, yeye yumo tu mtu na maisha yake. Kumbe Mungu anakwenda kumjalia kwa ni watu wa motoni. Makanu nar tabawwa biha, sehemu ya motoni ndipo atakuwa mashukio yake. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Mtume akasema tena wa antum Ibrahim ibn Adham akasema wa antum tu'minuna anna aljannata haqqan walakin la ta'maluna laha, nyinyi mnaamini kwamba pepo ya janna ni kweli. Antum tu'minuna anna aljannata haqqan walakin la ta'maluna laha, hamuifanyii kazi yoyote pepo ya janna, hamuifanyii kazi. Mmeshughulishwa na mambo yenu, mmeacha mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, pepo inakuwa tupu, moto unajazana watu. Subhanallah, watu hawana ijtihada na kuitafuta pepo yao, wako na jitihada za kutafuta moto wao. Akasema tena Ibrahimu bin Adhamin, jambo lingine ambalo lipo kwenu, taakuluna rizqa Allah wala tashkurunahu, munakula riziki za Mwenyezi Mungu. Mtu tokea asubuhi anakula kitu Mungu kamruzuku. Wama min dabbatin ala al-ardi illa wama min dabbatin ala al-ardi illa ala Allah rizquha, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Hakuna kiumbe yeyote katika hii ardhi isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu ana riziki yake. Wewe unakula riziki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la tashkuruna, hamna wakati wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Humshukuru Mwenyezi Mungu, unakula lakini huna tabia ya kushukuru. Ukishakujaza rijlan ala rijli murtah, huna tabia kusema alhamdulillah. Hilo jambo lingine akasema tena, wa antum inshaghaltum biuyubi ghairikum wa taraktum uyuba anfusakum, nyinyi mumeshughulishwa na aibu za watu, munaacha aibu zenu. Aibu tele siku hizi kwenye simu zipo aibu nyingi sana. Watu wanaeneza machafu, wanaeneza aibu za watu nyingi zimo. Mtu si lazima aende akaitamke, ile kushare tuna wenziwe aibu, oneni, oneni kilichoendelea, oneni, oneni. Tashia alfahisha, watu wanaeneza uchafu, tena wanapasiana, wewe chukua, wewe chukua, wewe chukua. Aibu za watu mmeshughulishwa nazo, aibu zenu mmeziacha, mkataka msamaha kwa aibu zenu. Na Mwenyezi Mungu amejiita jina pekee As-Sattar, yeye mwenye kustiri. Hivi uko tayari Mwenyezi Mungu nawe atoboe siri zako? Yauma tubila sarair fama lahu min quwwatin wala nasir, hatakuwa mtu na nguvu siku hiyo wala nusra. Basi hebu tafuta sababu za kujinusuru kwa Mwenyezi Mungu, wacha kushughulishwa na aibu za wengine. Mtume Ibrahim ibn Adham akasema tena, watadifanuna mautakum wala ta'tabiru, munazika maiti zenu lakini hamna mazingatio. Watu wanazika asubuhi, wallahi inapita muda dakika kadhaa tu wamesahau kila kitu, kila kitu kimesahaulika. Hawajui kabisa kama walizika, Hawajui, yani wanasahau kabisa. Tadfanun la ta'tabirun, wanazika hawapati ibra, hawapati. Ndio maisha ya leo, kufa kitu cha kawaida tu, kafa na sisi tutakufa, yani kafa na sisi tutakufa, basi tu kaondoka tu. Hawakumbuki heka heka kapata zipi wakati inatolewa roho yake. Hawakumbuki kule kaburini walikomlaza kuna mambo gani atayapata yule sahibi yao. Hawakumbuki kuna ishtighali gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia huyu mtu aliyomzika. Hawakumbuki watu. Wakishakuzika basi. Zamani ilikuwa wazee wetu wanatusimulia, wanasema ilikuwa kwanza kufa ilikuwa sio kitu cha kawaida. Yani kufa ilikuwa ni jambo la nadra. Anakufa mtu, mnakaa pengine siku, miaka inakatika, watu hawajafa, mtu hajakufa. Na tena kama kafa basi utasikia anakufa kiambo cha huko, mtu fulani amekufa katika sehemu ya huko, tena mzee fulani kafa. Anasema walikuwa wanaogopa hata kupita ile sehemu, wanaogopa, wanaweka thinking katika akili zao, ameshafariki yule. Leo mtu anazika mkewe, anazika mwanawe, hana mazingatio yoyote kwa kile ambacho kakipata, hana mazingatio. Ibrahimu ibn Adham anatuambia kwa tabia hii ambayo imekita mizizi katika mioyo yenu, msidhani Allah mtamuomba atajibu dua zenu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azijibu dua zetu na atuokoe na haya mambo ambayo tumeyasimlia kuonyesha udhaifu na ukakasi ulio unapatikana ndani yake. Allah atuepushe ili tuwe watu ambao tutakapomwomba yeye atatujibu dua zetu, na ikiwa hakutujibu duniani basi akatujibu akhira insha Allah biidhnillahi ta'ala. Tumuombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah waqdi jami'i hajatina. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih ad-dajjal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.